Unaona hao wote wako kwenye kitengo kimoja, kazi yao ni kunywa damu. Jesus. Ukiishi nayo anaweza akakumalizia hata kwenye nyumba. Kazi yake ni kunywa damu. Na kamata majini yanayekunywa damu. Wewe Yezebeli uliyewapa nguvu ya kuua na kutamkia kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, hiyo roho ninaisafisha kwa jina la Yesu. Upande wa kwanza, upande wa pili, upande wa tatu, yale mavazi crown. Yes, mwachie kwanza, mwachie. Kuna vitu wanadai, kuna vitu alimpa, kuna vitu alimpa, kuna vitu alimpa. Hiyo crown, hiyo crown uliokuwa umemvalisha, kazi yake ilikuwa kunywa damu, kazi yake ilikuwa kunywa damu. Yes, ehe, wavute wote, wote uliowaua, wote uliowachukua msukule, wote uliowachukua, wote, wote kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Hakuna msukule hapa, wote uliowachukua, na nyang'anya hiyo nguvu, na nyang'anya hiyo nguvu. Huyu yuko baharini, wewe malkia wa baharini, wewe joka, hili ni joka, hili ni joka liko baharini, na kukamata na kubadilishia hiyo jina waliokupa kuzimu, na kubadilishia hiyo jina waliokupa kuzimu, na kubadilishia jina kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Jesus. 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 Mama yuko hapo, njoo kamata hapo kwenye tumbo. Hiyo nguvu iko kwenye kitovu. Jesus. Yes. Yes. Kazi yake ni kuzaa. Ana watoto huyu. Ameshawazaa kule kuzimu. Na ana cheo. Kamata hiyo nguvu. Kamata hiyo nguvu. Kamata hiyo nguvu. Ana cheo kule kuzimu. Ameshazaa na watoto. Hiyo nguvu iko kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu. Nimekata mawasiliano. Nimekata mawasiliano. Hautazaa tena watu wa majini katika jina la Yesu. Amen. Mwachie. Kuja. Unaona, hawezi kuniangalia. Ulikuwa unakunywa damu. Ile damu uliyokuwa unakunywa kuzimu. Nimeua nguvu iko kwenye tumbo. Kamata. Kamata kwenye tumbo. Wewe kamata huyu hapo kwenye tumbo, kwenye kitovu. Watoto waliowazaa ujinini, kuanzia sasa nimeua hiyo nguvu katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Wewe na Bwana, haya, sikili mwende. Haya, haya, haya. Haya ni majini sasa. Haya ni majini haya.